Kwanza, mafuta yatakapokuwa yanatoka Hoima, yatakapofika Sekenke kule Singida kwenda Tanga, yatakuwa yanateremka by gravitation. Kwa maana nyingine, huhitaji kujenga pampu za kubusti yale mafuta kuyapampu kufika Tanga ukishafika Sekenke, ambapo ni karibu kilomita mamia mengi tu. Ile ni advantage kwa anaye invest pale, kwa sababu hahitaji kujenga booster stations za kupampu yale mafuta. Sehemu nyingine popote kama pangepita, walihitaji kujenga booster stations nyingi kwa sababu ya terrace yake ya milima mingi. Unapanda mlima unateremka, lazima utafute tena booster station ya kupandisha, kuteremka. Kwa hiyo isingekuwa kama ambavyo mafuta yangeteremka kwenda Tanga. Hiyo ni one of the advantage. Advantage ya pili, njia ya Tanzania na ardhi ya Tanzania sio very expensive kama maeneo mengine. Kwa mujibu wa sheria namba 4 na namba 5 ya mwaka 99 pamoja na sera ya ardhi ya Tanzania ya mwaka 95 pamoja na mabadiliko ya sheria zingine za mwaka 2007. Maeneo mengine watu walikuwa wameshajipanga kwa ajili ya kwenda kulipwa compensation. Sio maeneo ya Tanzania, Watanzania wanaelewa. Lakini pia Tanzania tumesecure a permanent land reserve kwenye road reserve, ambapo kwa mahali pengine hapa tahitaji sana kulipa compensations. Kwa hiyo watalipa compensation kwenye maeneo tu ambayo yanatakiwa kulipwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99. That is another advantage.